Umesema sasa hivi watu wa BRELA una mtu mmoja yuko pale ndani. Kwa nini msiwachukue watu wa immigration na watu wa labor wawepo TIC pale ili wasaidie kuprocess hizi na nini? Na lazima sisi, mimi ni shauri tu kama bunge tungeweza kushauri serikali waseme mtu akiapply na akawa na vigezo karibu vyote, iwe siku 15 au 25 mtu amepata permit yake na working permit na residence permit.
Sasa ni namna gani ambavyo mnapima tija hususan katika ajira zile zinazoainishwa na hawa wawekezaji? Watakupa figa kwamba tunategemea kuajiri labda wafanyakazi 50,000 kwa mfano kwenye sekta ya kilimo, lakini pengine hawa wanaenda kuwa vibarua ambao kwa siku watalipwa shilingi 1500 au 2000, na huyu si mlipa kodi. Kuna tija katika ajira hiyo? Kuna tija katika uwekezaji huo? Ni namna gani mnapima tija hiyo? B yake ni namna gani halmashauri zetu zinajengewa uwezo hasa katika kujua sheria za ardhi na sheria za uwekezaji, kwa sababu sehemu kubwa unajikuta wakati mwingine ardhi zinatolewa kiholela bila kufuata sheria na taratibu, na mwisho wa siku mwekezaji ameshahakikishiwa, nazuka migogoro. Ni namna gani Wizara ya Uwekezaji, Ardhi, Wizara ya Ardhi, lakini pia na TIC, kwa sababu lazima ardhi za uwekezaji zithibitishwe na TIC.
Nimeona ishu ya kuchelewesha vibali imeelezwa hapo. Ni kweli hili jambo wakati mwingine watu wanaotaka kuja kuwekeza, serikali imekuwa ikichelewesha vibali sana. Sasa je, haioni kwamba hii itatuchelewesha sana, tutarudi nyuma na mwisho wa siku hatutafanikiwa kule ambako tunataka kufika?
Nikushukuru sana Mwambe. Kuna siku nilikuwa na wageni nikaomba kituo chako kisaidie, na hakika ulituma mtu kutoka kanda ya kaskazini kuja kusaidia. Nakushukuru kwa hilo sana, uko very proactive.
Kuna mwekezaji wa maparachichi ambao kwa mwaka mmoja anasafirisha takriban makontena 100 na kuajiri wanawake 500. Walikuwa na mgogoro na TATEPA kwa muda mrefu mpaka kufika mahali wakataka kuumizana katika mwili wa kawaida. Sasa nataka kusema nyinyi kama viongozi mnahitaji kutetea hawa watu na kusuluhisha matatizo yao mapema bila kusubiri kuleta athari za walioajiriwa, lakini pia na mali za wawekezaji wengine.
Kwa hiyo kama kuna bidhaa nyingi tunazitengeneza hapa, tunasaidia kuto kupeleka fedha za kigeni nje. Mfano mzuri ambao sasa hivi kila mmoja anashuhudia, sasa hueleweki ukisema unaomba kivutio cha kikodi ili ulete simenti kutoka Uturuki, hueleweki. Tuna viwanda vingi vya simenti na tunapeleka nchi za Afrika Mashariki na SADC. Hata wakati ule wa kombe la dunia South Africa tulipeleka sana South Africa kwenye kujenga vile viwanja. Lakini pia sasa hivi tiles hivi vigae hivi, zamani tulikuwa tunaagiza Spanish, Chinese vilikuwepo, Uturuki vilikuwepo, lakini sasa hivi tunazo kampuni mbili kubwa ambazo zinafahamika sana. Moja iko Mkuranga pale Goodwill, na nyingine iko Chalinze pale Twyford, au sasa hivi wanaitwa Keda. Wao wana uwezo wa kuzalisha zaidi ya square meter 80,000 kwa mwaka, ambazo ni nyingi sana, wote wawili ni nyingi, na kwa kweli hatuna mahitaji hayo ya kuagiza kutoka nje. Unaweza kuona sasa fedha ya kigeni kutoka kwenye tiles, labda tu utake aina fulani fulani ya tiles, Spanish au nini, ndio utasema kwamba bado uagize kutoka nje.